Haujambo mtazamaji, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Karibu tuwe pamoja kwa nusu saa kuungana na waandishi wetu na wachambuzi mbalimbali ili kukuhabarisha zaidi. Hizi ni miongoni mwa habari zetu za leo. Wakazi katika baadhi ya nchi za Africa walio na wanafunzi katika taifa la Ukraine wanaishi kwa hofu kutokana na hali ya usalama tangu Russia ilipovamia Ukraine. Ardhi ya kilimo nchini Kenya inakauka na uzalishaji umepungua kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Naam, ni matangazo ya Duniani Leo na tunaanza na taarifa kwamba mazungumzo kati ya Russia na Ukraine yameanza katika mpaka wa Belarus Jumatatu, wakati ambapo Russia inazidi kutengwa kidiplomasia na kiuchumi siku nne tangu ilipovamia Ukraine, ikiwa ni shambulizi kubwa kufanyika katika nchi ya Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Vikosi vya Russia vimeteka miji midogo miwili kusini mashariki mwa Ukraine na eneo kuungana na kiwanda cha nyuklia, shirika la habari la Interfax limeripoti leo, lakini walikumbana na upinzani mkali. Mazungumzo yameanza kwa lengo la kusitisha mapigano na kuondoa wanajeshi wa Russia, ofisi ya rais wa Ukraine imeeleza. Hata hivyo, operesheni za Russia zimekwenda taratibu tofauti na wengine walivyotarajia. Russia imekataa kutoa maelezo yoyote na haiko bayana kama kuna maendeleo yoyote yanayoweza kupatikana baada ya Rais Vladimir Putin Alhamisi kufanya shambulizi na kuweka kikosi cha nyuklia cha Russia katika hali ya tahadhari. Mazungumzo yanafanyika katika mpaka na mshirika mkubwa wa Russia, Belarus, ambapo kura ya maoni siku ya Jumapili iliidhinisha katiba mpya inayoondoa hali ya kutokuwa na nyuklia ya nchi hiyo, wakati ambapo jamhuri ya zamani ya Soviet imekuwa uwanja uliotumiwa na wanajeshi wa Russia waliovamia Ukraine. Majibu ya nchi za magharibi kwa uvamizi huo yamekuwa makubwa, yakiweka vikwazo ambavyo vimezuia taasisi kuu za kifedha za Moscow kutoka kwenye masoko ya hisa ya magharibi, hatua ambayo imesababisha sarafu ya Russia kushuka kwa asilimia 30 dhidi ya dola leo Jumatatu. Baadhi ya nchi pia zimeongeza usambazaji wake wa silaha kwa Ukraine.
Ukraine bado inashambuliwa na majeshi ya Russia ambayo yanasonga mbele katika mapigano yao kuelekea mji mkuu wa Kiev. Marekani na washirika wake magharibi wameongeza vikwazo katika siku za karibuni dhidi ya muundo wa kifedha wa Russia, wakiyalenga mabenki kama vile VTB na Sberbank ambayo ni mabenki mawili makubwa sana nchini humo na yanahusika na nusu ya mfumo wa kibenki katika nchi.
The sanctions that we announced yesterday
Vikwazo ambavyo tumevitangaza jana vinaiweka Russia sawa na Iran na kuwakatia mfumo wa kibenki na jumuiya ya ulimwengu. Pia hivi sasa tumeweka vikwazo kwa asilimia 80 ya benki zake na sekta yao ya kifedha. Hii inafanya iwe vigumu kwa Rais Vladimir Putin na serikali ya Russia sio tu kufanya biashara, lakini pia kusaidia kufadhili upanuzi wake wa kijeshi na upanuzi mkubwa wa uvumbuzi katika nchi yao.
and greater expansion of innovation in their country.
Rais wa Russia Vladimir Putin, ambaye aliamuru uvamizi kwa Ukraine siku ya Alhamisi, ameviita vikwazo hivyo si rafiki na kuamuru vikosi vya nyuklia kuwa katika tahadhari, akiashiria kujitayarisha kwa mashambulizi.
This is a full-fledged unjust war,
Hivi ni vita kamili visivyo halali. Nadhani wakati umefika kwa wenye biashara Marekani kufikiria hili. Nafahamu ni vigumu na haya ni maslahi ya biashara kama alivyosema waziri wa fedha. Naelewa, lakini nadhani ni wakati wa kufikiria kuhusu hadhi na kutoshirikiana na utawala ambao utaishia The Hague kwa kile kitu walichofanya na watakachofanya hivi sasa huko Ukraine.
and they are doing now to Ukraine.
Haya yamekuja baada ya majeshi ya Ukraine, wengi wao walikuwa raia, wakati kama huu wiki iliyopita, hadi hivi sasa wamepinga juhudi za Russia kusonga mbele katika mji mkuu au kuangusha mji wowote mkubwa. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilitoa kanda ya video ambayo haijathibitishwa ikionyesha drone zikiushambulia msafara wa kijeshi wa Russia, lakini imetoa wito kutaka uimarishaji nguvu uendelee.
It's time to remove all Russian financial institutions from the
Wakati umefika wa kuziondoa taasisi zote za kifedha za Russia kutoka kwenye mfumo wa kimataifa wa malipo. Wakati umefika wa kuweka vikwazo kwa mauzo ya nje ya mafuta na gesi ya Putin, ambayo anatumia kama ndio njia kuu ya kujipatia msaada wa kifedha. Tunahitaji kuharakisha kupeleka hizo silaha ambazo tulitangaza tungezifikisha jana kwenye mstari wa mbele: silaha za kupambana na vifaru, makombora na silaha za ulengaji shabaha. Risasi, mafuta ni muhimu.
Haya yangekuwa yamefanyika wiki kadhaa zilizopita. Kwa hiyo ingawaje tumechelewa, ni bora iwe sasa na si baadaye, lakini tukumbuke wa Ukraine hawana muda.
Than never, but the Ukrainians have no time.
Ukraine imekubali kukutana kwa mazungumzo ya amani na Russia bila masharti katika eneo la kwenye mpaka na Belarus. Kote duniani maandamano ya kuiunga mkono Ukraine yanadai amani, ikiwa ni pamoja na Washington ambako Rais Joe Biden anatarajiwa kutoa hotuba siku ya Jumanne kuhusu hali ya kitaifa kwenye kikao cha pamoja cha wawakilishi na Senate. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na tukitoka katika taarifa hiyo ya DJ Riami, hivi sasa basi tunaungana na Profesa Fulbert Namwamba kwa njia ya Skype kutoka Chuo Kikuu cha Salisbury, Maryland hapa Marekani kuchambua mambo kwa pamoja zaidi. Profesa Namwamba, mazungumzo yameanza kwa ajili ya kutatua mzozo wa Russia na Ukraine katika mpaka wa Belarus. Je, unaona kama kuna matumaini yoyote kufuatia mazungumzo haya?
Mimi sioni matumaini makubwa kwa haya. Naona kuwa pande zote mbili zinajaribu kutafuta muda. Urusi kwa mfano, majeshi waliopeleka yanaonekana sasa hayakuwa na uzoefu wa kutosha. Wanawatoa wale vijana kutoka mbele na kuleta majeshi ambayo yana uzoefu zaidi, ikiwa wanafanya msukumo wa mwisho kabla ya kuingia Kiev. Upande wa Ukraine ni kama wanataka muda sasa kujipanga zaidi kufanya ulinzi, lakini tutajua pengine hapo mbele. Kipambele ni kuwa je, haya mazungumzo ni ya nini? Mimi sioni yatatoka na kitu gani pale.
Hadi sasa tunaona zaidi ya watu 300 wamekufa Ukraine kutokana na vita vinavyoendelea, huku kukiripotiwa watu wanaokimbia nchi na taharuki zimezidi kutanda. Je, kwa mtazamo wako, ili kuzuia athari za moja kwa moja kwa wakazi wa huko, nini kifanyike?
Mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Kwa hivyo fahali wawili wakipigana nyazi ndio huumia. Inafaa kuwe na mpango wa kushughulikia raia wa kawaida, na hivi sana nakumbuka kuwa kuna maelfu ya wanafunzi kutoka Afrika Mashariki walio kule, na kuna habari za kuogofya kuwa hawajaona kama hawa wanafunzi wamepata nafasi ya kutoka kwenye nchi ya Ukraine, lakini lazima dunia nzima ishughulikie watu raia ambao wanaathirika kwa vita vikubwa hivi.
Na tunaona kwamba masuala ya kiuchumi, vikwazo vya kiuchumi na kifedha vimewekwa dhidi ya Russia. Unafikiri kwamba kwa serikali ya Vladimir Putin itasaidia kubadilisha msimamo wake?
La, mtego wa panya hushika waliomo na wasiokuwemo. Vladimir Putin yeye alijua kuwa hivi vikwazo vitawekwa, kwa hivyo kuna njia ambazo amejipanga kupingana dhidi na hivi vikwazo. Shida ni zile nchi ambazo zinafanya biashara na Russia au Urusi, kwa nchi kama Kenya au Tanzania, wale wanaonunua ngano kutoka upande ule, hizi nchi nazo zitaathirika kwa sababu wakifunga shughuli za kifedha za SWIFT ni kusema kuwa hakuna pesa zinazowezwa kulipwa wala kupitia, na hakuna biashara na Urusi. Kwa hivyo watakaoumia kwanza ni nchi ndogo ndogo ambazo zinafanya biashara na Urusi. Urusi yenyewe ni lazima ishinde hivi vita kwa siku 14. Hivi nakueleza kuwa kama Urusi haichukui Kiev baada ya siku 10, sasa Urusi nayo itakuwa na shida.
Ukiangalia taarifa za habari na mitandao ya kijamii, raia wa kigeni wametaabika pia, wameshindwa kutoka nchini humo, matumaini yao yamepungua. Je, nchi zao zina nafasi yoyote kuwasaidia wakati huu?
Mimi nasema kwa sehemu za kidiplomasia na wizara za mambo ya nje ya nchi hii ndio zinahitaji kuwajibika, sababu nchi kama Marekani zilipoanza kutoa raia wao, naona nchi kama Kenya ilisema kuwa wanafunzi wa Kenya wako sawasawa, lakini sasa vile inavyoyumkinika, wakati mawasiliano yatakapokatwa, sababu wanaenda kukata mitandao na miundombinu, itakuwa ni vigumu sana. Ndio tutawaombea kanisani, lakini lazima serikali hizi zionyeshe ni mikakati gani au michakato gani ambayo itatoa hawa wananchi wa nchi hizi kama za Afrika kutoka nchi ya Ukraine.
Nchi za magharibi zinaongeza msaada wake wa vifaa na silaha kwa Ukraine. Je, Ukraine itaweza kutoka salama dhidi ya Russia?
Kwa ufupi na mwanzo, Ukraine imeweza kuweka upinzani mkali. La swali kubwa ni je, kuna miundombinu ya kusongesha hizi zana na vifaa kutoka magharibi kuingiza Ukraine? Russia tayari inabomoa uwanja ndege na inaachilia magari kutoka na treni, lakini je, itakubali hizi zana kuingia? Ningependa kujua wakileta hata Javelin na makombora kama mengine, je, wataingiza kwa njia gani? Wakiweza kuingiza ndio, au la, wataweza kupigana tu kutoka kwa mpaka.
Nakushukuru sana Profesa Namwamba kwa mchango wako na muda wako. Tuendelee kufuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hii na tutawasiliana nawe wakati mwingine wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea.
Asante sana Mary Mgawe.
Shukrani. Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA, na hivi sasa basi Kenneth Bwire anakupa taarifa za habari nyingine zinazoendelea kwingineko ulimwenguni.
Takriban watalii 1,000 kutoka Ukraine wamekwama visiwani Zanzibar, Tanzania baada ya anga ya Ukraine kufungwa kwa safari za ndege kwa abiria kutokana na mashambulizi ya wanajeshi wa Russia. Serikali ya Zanzibar imesema kwamba inashirikiana na ubalozi wa Ukraine nchini Kenya ili kuwasaidia watalii hao kufika Poland, jirani wa Ukraine. Waziri wa utalii wa Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amesema kwamba usalama na maslahi ya watalii hao vinazingatiwa sana. Baadhi ya hoteli ambazo watalii hao walikuwa wanaishi zimepunguza gharama, huku baadhi zikiwapa makazi bila malipo kwa watalii ambao wamekaa kwa muda mrefu. Kampuni ya kutengeneza magari ya Toyota imesema kwamba imesitisha shughuli zote za viwanda vya ndani kuanzia Jumanne baada ya moja ya kampuni zinazoiletea vifaa vya plastiki kwa ajili ya kutengeneza magari kudukuliwa. Kampuni hiyo imesema kwamba jumla ya magari 13,000 hayatatengenezwa. Hakuna taarifa imetolewa kuhusu udukuzi huo unaojiri baada ya Japan kujiunga na nchi za Magharibi kuiwekea vikwazo Russia kwa kuivamia Ukraine kijeshi, japo haijabainika iwapo udukuzi huo unahusiana na mgogoro wa Russia na Ukraine. Msemaji wa kampuni inayouza vifaa vya Toyota ya Kojima amesema kwamba inaonekana kama mitambo yake imedukuliwa, huku msemaji wa Toyota akisema kwamba mfumo wa mauzo umefeli. Hatua ya Toyota kusitisha utengenezaji wa magari inajiri baada ya kampuni hiyo kubwa sana duniani kwa utengenezaji wa magari ikiwa inajaribu kuziba pengo lililotokea la upungufu wa utengenezaji wa magari yake kutokana na janga la virusi vya korona. Aliyekuwa spika wa bunge la Ivory Coast Guillaume Soro amekanusha madai ya kupatikana silaha nyumbani kwake katika mtaa wake mjini Abidjan. Soro amekuwa akiishi uhamishoni Ulaya tangu mwaka 2019. Mkuu wake wa mawasiliano Tore Mpusa amesema kwamba spika huyo wa zamani hajaishi kwenye nyumba hiyo kwa miaka kadhaa. Ripoti za kupatikana silaha nyumbani kwake zinajiri baada ya ripoti za mwaka 2017 ambapo silaha kadhaa zilipatikana katika makao ya mkuu wa shughuli za rais Solomane Kamarate Kone. Kulingana na timu ya Guillaume Soro, habari za kupatikana silaha nyumbani kwake ni njama za maafisa walio serikalini kwa sasa kuwapumbaza raia wa nchi hiyo. Soro alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani bila kuwepo mahakamani mwaka 2021 kwa madai ya kupanga mapinduzi dhidi ya utawala wa Rais Alassane Ouattara. Na mtu mmoja ameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika vurugu zilizotokea kwenye mkutano wa kisiasa wa chama cha upinzani mjini Kwekwe katikati mwa Zimbabwe. Wafuasi wa chama cha Citizens Coalition for Change CCC wameshambuliwa na kundi la wanaume waliokuwa wamejihami kwa silaha ikiwemo mishale, panga, rungu, vyuma na mawe. Kulingana na maafisa wa chama hicho, mtu mmoja ameuawa kwa kudungwa kisu na wengine wamevunjwa mifupa miongoni mwa majeraha mengine. Vurugu hizo zimepelekea kiongozi wa chama hicho Nelson Chamisa kusitisha hotuba yake. Viongozi wa chama wamelaumu wafuasi wa Rais Emmerson Mnangagwa kwa shambulizi hilo, japo chama kinachotawala kimekana shutuma hizo. Shambulizi hilo limejiri wakati ambapo makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameonya kuwepo ongezeko la mashambulizi kabla ya uchaguzi mdogo muhimu Machi 26. Makundi hayo ya kutetea haki za kiraia yameonya kwamba lugha chafu inatumika katika kampeni.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo na Sunday Shomari atakuwa hapa kutuarifu. Wakazi wa Afrika Mashariki walio na watoto wanaosoma nchini Ukraine wanaishi kwa wasiwasi kufuatia vita inayoendelea nchini Ukraine. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, amekutana na mzazi mwenye mtoto wake nchini Ukraine na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni nyumbani kwa mbunge Omar Mwinyi, mmoja ya wazazi walio na watoto katika taifa la Ukraine. Tunampata nyumbani akiwa na wajukuu wake, akiwaza ni hatua zipi zitachukuliwa kuhakikisha binti yake amefika nyumbani kutoka taifa hilo ambalo sasa linakumbwa na vita. Yeye pamoja na wazazi wenzake Kenya wanaishi na wasiwasi kuwahusu watoto wao waliokwenda kusomea utabibu.
Lakini mko sawa hapo mliko?
Njia ya pekee ya mawasiliano na bintiye Asia Abubakar ni kupitia simu za WhatsApp.
Mko wangapi?
Si tuko wanane. Eight.
Wanane. Ambao nyinyi mko ready to fly out ikipatikana flight.
Not ready to fly out, as in wanane ni tuko hapa, lakini like mimi if it's possible hata leo if kama iko flight.
Katika mazungumzo hayo tunafahamu kuwa Asia Abubakar na wenzake wamefika Poland ambako wana makataa ya siku 15 kuondoka.
Kwa serikali iweze kukusaidia ni wewe utoke ujipeleke kwenye boda huku katika nchi ambazo ziko salama, ndio serikali sasa iweze kukusaidia upande wa kukupatia usafiri pengine ama mipango ya usafiri kurudi nyumbani. Wale wa Ukraine peke yake ndio wanapewa priority. Hawa wamefika na mbele, lakini hakuna mtu anawashughulikia. Wametembea kwa masaa karibu 20 na kitu, wamechoka, hawana namna na hawezi kupatiwa msaada wote kwa sababu si nationals wa Ukraine na wako katika nchi ya Poland. So tungesema kimataifa pia tunatakiwa tuache hii mambo ya ubaguzi because wanadamu wote ni sawa na hakuna ambaye ni bora kuliko yule mwingine.
VOA imearifiwa kuwa wanafunzi 39 kutoka Ternopil, watano kutoka mji mkuu wa Kiev na wanane kutoka Lviv wamefaulu kufika Poland baada ya kutembea kwa zaidi ya masaa 7. Serikali ya Kenya iliwaagiza Wakenya wote waliokuwa katika taifa hilo kufika Poland ili kupata msaada. Wanafunzi hao wanaiomba serikali ya Kenya kuwasaidia kurejea nyumbani kabla ya muda waliopewa kukamilika. Kulingana na Wizara ya Elimu na Sayansi Ukraine, mataifa ya Morocco, Nigeria na Misri yana idadi kubwa ya wanafunzi nchini Ukraine. Inakadiriwa kuwa zaidi ya wanafunzi 20,000 kutoka mataifa ya Afrika wako Ukraine. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, na katika taarifa nyingine, Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameelezea kutoridhishwa kwake na matukio yaliyoripotiwa ya unyanyasaji kwa baadhi ya raia wa Nigeria wanaojaribu kuondoka Ukraine baada ya Russia kuivamia nchi hiyo. Wanigeria 4,000 bado wamekwama Ukraine. Katika taarifa yake kwenye mtandao wa Twitter, ofisi ya rais imesema maafisa wa polisi na usalama wa Ukraine wameripotiwa kuwakatalia wa Nigeria kupanda mabasi na treni kuelekea kwenye mpaka wa Ukraine na Poland. Kundi moja la wanafunzi wa Nigeria ambalo limekataliwa mara kadhaa kuingia Poland limesema alikuwa na chaguo, lakini kurejea tena Ukraine na kujaribu kuondoka nchini kupitia mpaka wa Hungary, taarifa imeeleza. Ofisi ya Bwana Buhari imesema raia wote wa kigeni wanaojaribu kuvuka mpaka wa Poland lazima wahudumiwe kwa kufuata utu na bila upendeleo. Taarifa imeongeza kusema kuwa wote wanaokimbia migogoro Wana haki sawa ya kupitishwa kwa usalama chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa na bila ya kujali hati yao ya kusafiri au rangi zao. Na katika habari nyingine, wanamgambo wa Kiislamu wanaotuhumiwa kuua takriban raia 20 kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo majira ya usiku. Hiyo ni kwa mujibu wa raia wa ndani na mwanaharakati ambaye amekosoa kushindwa kwa vikosi vya Kongo na Uganda kuzuia mauaji hayo. Shambulizi la Jumapili jioni katika kijiji cha Kikura linalaumiwa na mkazi na mwanaharakati wa ADF, mwanamgambo wa Uganda ambaye ameua maelfu ya raia mashariki mwa Kongo tangu mwaka 2013. Vikosi vya Kongo na Uganda vilianzisha operesheni za pamoja dhidi ya ADF mwishoni mwa Novemba, lakini mashambulizi ya kundi hilo ambalo limedai kuwa na uhusiano na Islamic State yameendelea kuwa dazani za raia kila mwezi. Washambuliaji hao walivamia kwa kutumia mapanga, kuchoma moto nyumba, alisema Odeti Zawadi, rais wa shirika la wanaharakati wa ndani. Amesema miili 20 imepatikana na kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Na leo katika michezo tuanzie huko Dakar, Senegal, ambako michuano ya Basketball Africa itaanza weekend ijayo, huku wapenzi wakiwa na shauku sana ya kuona michuano hii ambayo inafanyika kwa mara ya pili barani Afrika. Basi kwa kukuarifu zaidi tuungane hapa na Sunday Shomari ili apate kutueleza zaidi.
Klabu ya Ferroviario da Beira imeshiriki kila mwaka katika ligi ya mpira wa kikapu ya Msumbiji, shindano ambalo tayari imeshiriki mara tatu katika mwaka 2012, 2013 na 2014 na kuwa mshindi wa pili mwaka 2009 na 2016. Mataji haya yameshinda kutokana na uwekezaji mkubwa wa usimamizi katika timu yake kuu ya wanaume. Ili kuweza kufuzu katika michuano ya BAL, Locomotives of Chiveve waliajiri kocha wa Hispania Luis Lopez Hernandez ambaye aliweka Ferroviario de Beira kileleni mwa mpira wa kikapu nchini Msumbiji. Ilikuwa pamoja naye klabu hiyo ikawa bingwa wa kitaifa mwaka 2013 na 2014, na mwezi Desemba 2021 Hernandez ambaye alianza taaluma yake ya ukocha miaka 30 iliyopita katika nchi ya visiwa vya Kanari nchini Hispania aliendesha Locomotives kufuzu kwenye michuano ya BAL. Anafafanua jinsi timu yake itakabili michuano hiyo mwezi Machi nchini Senegal.
Sabemos as equipas que están en nosso grupo, ya fizemos deles, mas lo importante para nós es ir jogo a jogo e estamos impacientes por saber o primer jogo.
Tunajua timu ambazo ziko kwenye kundi letu, tunazisoma, lakini cha muhimu ni mchezo. Tunasubiri kwa hamu kucheza mchezo wa kwanza.
Ili kuhakikisha uwepo unaostahili katika awamu ya mwisho ya ligi ya mpira wa kikapu, Ferroviario da Beira iliimarisha kikosi chake cha wachezaji wa kigeni. Wawili kati yao walikuwapo katika raundi ya mchujo iliyofanyika Afrika Kusini. Hao ni Wamarekani William Perry anayecheza nyuma na mshambuliaji General Michelle Kennedy. Inasubiri wachezaji wageni wawili zaidi ambao wataimarisha timu hiyo.
Siempre queremos treinar e
Tulitaka muda zaidi wa kufanya mazoezi na kuwatayarisha wachezaji, haikuwezekana. Hata hivyo, tuna furaha sana na tuna hamu ya kufanya vyema tuwezavyo.
Walakini msingi wa timu hiyo unaundwa na wachezaji bora wa kitaifa wakimwangazia Armando Baptista mwenye uzoefu, nahodha wa timu ambaye ana uhakika wa kufanya vizuri katika mashindano haya.
É um Ferroviário que sempre, qualquer competição que vai,
Ni Ferroviario ambayo katika mashindano yote hutafuta kutoa kiwango cha juu kufikia malengo. Ndivyo umma unatakiwa kutarajia kutoka kwetu. Tucheze kwa usawa na kwenye kiwanja tutaona nani ni bora, ikiwa wao au sisi, lakini lengo siku zote ni kutoa kilicho bora zaidi.
uma conclusão se eles são melhores ou nós somos melhores, mas
Katika mechi ya mpira wa kikapu Afrika, Locomotives of Chiveve itawasilisha wachezaji bora zaidi wa mpira wa kikapu wa Msumbiji, ikitegemea wachezaji wengi chipukizi wa timu yao ambao wanataka kung'ara katika mashindano hayo, kama alivyohakikishiwa na mshambuliaji Ayad Munguambe.
temos que ir para lá mais fortes, mas
Tunapaswa kwenda huko kwa nguvu zaidi na mapambano zaidi ili kutusaidia. Tulipata uimarishaji ili kupata matokeo ambayo tunatarajia.
qual esperamos.
Ferroviario da Beira itakuwa timu ya pili ya Msumbiji kushiriki katika michuano hiyo ya BAL baada ya Ferroviario de Maputo kuwakilisha nchi hiyo na kufika hatua ya mzunguko wa pili katika michuano iliyofanyika kule Kigali, Rwanda. Ni mfano wa timu ya Locomotives ya Chiveve inataka kufuata na hata kupita zaidi. Sawa kabisa. Basi na kwingineko, shirikisho la kimataifa la soka FIFA imeambia Russia kukamilisha michezo yao katika ijayo inayokuja Kwamba isiegemee upande wote chini ya jina la Umoja wa Soka wa Russia bila bendera na wimbo wao wa taifa kufuatia uvamizi wa Ukraine. Mataifa kadhaa yametangaza kukataa kucheza na Russia ikiwemo Uingereza, Wales pamoja na Poland na Jamhuri ya Czech na Sweden. Mechi za mchujo za kombe la dunia kwa mwaka 2022 zitashuhudia Russia ikimenyana na Poland kabla ya kukabiliana na Jamhuri ya Czech au Sweden iwapo itashinda, na imeratibiwa kuchezwa mwezi Machi. Rais wa chama cha soka cha Poland Cezary Kulesza alisema uamuzi wa FIFA haukubaliki kabisa, huku FA ya Sweden na Jamhuri ya Czech FA zikirejelea misimamo yao kwamba hawatacheza na Russia. Rais wa FA wa Sweden Carl Eric Nilsson aliambia Fotbollskanalen kwamba hawajaridhishwa na uamuzi huo wa FIFA. Na kwingineko, mchezaji wa Russia Daniil Medvedev amekuwa mchezaji wa 27 kufika nambari 1 katika viwango vya tenis vya ATP kwa wanaume siku ya Jumatatu. Medvedev anampita bingwa mara 20 wa Grand Slam Novak Djokovic wa Serbia ambaye alikuwa ameshikilia nafasi ya kwanza kwa rekodi ya wiki 361 kwa jumla. Medvedev, bingwa wa US Open mwaka 2021, anakuwa mchezaji wa kwanza nje ya Big Four ya Djokovic, Roger Federer, Rafael Nadal na Andy Murray kuhamia nambari 1 katika viwango vya ubora duniani kwa miaka 18. Wiki 3 na siku 6 tangu Andy Roddick alifika kileleni Februari mosi mwaka 2004. Mara ya mwisho kulikuwa na mchezaji mpya nambari 1 duniani katika tenis ya wanaume ilikuwa ni zaidi ya miaka 5 iliyopita, wakati Andy Murray alipofanikiwa kufika hapo tarehe 7 Novemba 2016. Medvedev ni Mrussia wa tatu kufikia mafanikio hayo na anaungana na Yevgeny Kafelnikov na Marat Safin ambao walikuwa vinara mtawalia kwa wiki 6 na 9. Basi kufikia hapo nikamilishe kona hii. Kwako Mary, unasemaje?
Sande, maelezo anasemaje? Kwa nini Russia imekataza kushiriki michuano ya FIFA?
Naam, kama inavyoonekana hivi sasa mashambulizi yanayoelekea kule Ukraine ni jambo ambalo dunia nzima inaliangalia. Kwa hiyo vyama vya soka nao vinakuja juu kwamba timu hii isiruhusiwe kushiriki kabisa kwa sababu ya haya mashambulizi yanayoendelea kule Ukraine. Kwa hiyo Russia hapo kwenye hali ngumu kuelekea kwenye michezo, ukiacha tu kwenye mambo ya fedha, sasa inaingia mpaka kwenye michezo.
Swali la kiuchokozi, Liverpool jana uliangalia, wamefanikiwa?
Kama unavyojua wamefanikiwa kuchukua Carabao Cup baada ya kutoka sare na Chelsea na kuwafunga kwa penalti 11-10. Shughuli ilikuwa nzito, watu wote walipiga penalti mpaka magolikipa. Hatimaye golikipa wa Chelsea akakosa penalti yake na kuwafanya Liverpool kunyakua Carabao Cup. Ama kwa hakika washabiki wa Liverpool wamekuwa na furaha kubwa mwishoni mwa juma hili na sherehe zimekwenda kule kutoka Wembley Stadium mpaka Liverpool, waendelea kusherehekea. Maria,
Muda unatutupa mkono, basi nafikiri tutaendelea kufuatilia matangazo mengine na mambo mengine ya kimichezo ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini katika ulimwengu wa michezo najua unafuatilia kwa kina, utarudi kutuarifu katika siku zijazo. Tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Leo nilikuwa hapa studio na mwenzangu Sunday Shomari, lakini kwa niaba ya wenzangu wote wengine walioshiriki kuletea matangazo ya leo, ninakutakieni sana usiku mwanana. Nikukumbushe tu kidogo, usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule kuna matangazo mengine, Zulia Jekundu, Washington Bureau, lakini vile vile na taarifa za redio. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Alamsek.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.